Esma Platnumz kwa mara nyingine tena kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa video akiwa anasikiliza wimbo wa gospel. Niweza kuletea ilikuwa ni juzi Esma Platnumz aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram video akiwa anasikiliza wimbo wa gospel, na watu wengi kweli kweli wakatia neno akiwemo Jacqueline Wolper, Faiza Ali na watu wengine kadha wa kadha, na hiyo yote ni kwa sababu ya vuguvugu ambalo liliweza kuibuka kutaka kuonekana kuwa kuna mambo ya udini yanataka kuibuka nchini. Sasa Esma Platnumz ni Muislam, kuposti akiwa anasikiliza gospel it means kwamba hakubaliani na kila ambacho kinataka kuibuka kuonekana mambo ya udini, Wakristo ni Wakristo, Waislamu ni Waislamu. Hicho Esma Platnumz alionyesha hayuko pamoja nacho, hakiungi mkono. Na wimbo ambao aliuposti ni huu hapa. Wimbo ambao aliuposti ni huu hapa. Nadhani tumsikize hapo. Sema nami na roho yangu itatulia. Sema nami, sema nami, sema nami roho yangu itapona. Sema nami, sema nami, sema nami roho yangu itatulia. Ukisema na mimi nisiyefaa mbele zako, ukisema na mimi moyo wangu utatulia. Kinena na mimi niliyevunjwa roho sana, ukisema na mimi nafsi yangu itatulia. So huo ni wimbo ambao Esma Platnumz aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kiukweli watu wengi walifurahishwa sana na hicho kitu, wakamsifia kwamba kuonekana amepinga hayo mambo ya udini. Sasa leo pia ameposti tena hii video akiwa anasikiliza huu wimbo. Ni mwendo wa gospel tu. Anasema, Mwokozi wangu nakuhitaji zaidi, moyo wangu unahitaji uwepo wako. So ndo hivyo. Huo ni wimbo ambao Esma Platnumz kaweza kuposti. I say. So ndo hivyo. Huyo ni Esma Platnumz. Huyo ni Esma Platnumz. Na kila akiposti, by the way, maoni ya watu ni mengi, tofauti na posti zake zingine. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wanafurahishwa, watu wanaona raha kuona watu ambavyo hawasapoti mambo ya udini. Hatari kweli kweli. Gizani, hatari kweli kweli. So ndo hivyo. Huyo ni Esma Platnumz. Huyo ni Esma Platnumz. Ndio hivyo, Muislamu lakini ana enjoy na gospel. Hatari kweli kweli. Ndio I say. So ndo hivyo. I say. So hapa maoni ya watu ni mengi by the way, na Esma Platnumz akaja akaandika kwamba katika nyimbo nimetokea kuipenda ndani ya mwaka huu ni hii ya Yebo ya dada Vestina na Dorcas. Mungu awaweke, ila popote mlipo nina zawadi zenu, accessories pamoja na sadaka ya Jumapili kanisani. Anasema Katika nyimbo nimetokea kuipenda ndani ya mwaka huu ni hii ya Yebo ya dada Vestina na Dorcas. Mungu awaweke, ila popote mlipo nina zawadi zenu, accessories pamoja na sadaka ya Jumapili kanisani. Kama mnayo Insta au namba, tafadhali mnipe ujumbe, mimi nawapenda sana. By the way, hapa mwishoni anasema kama mnayo Insta au namba, tafadhali mpe ujumbe wangu. Mimi nampenda sana. So huo ni ujumbe ambao Esma Platnumz kaweza kuandika baada ya kuwa ameposti wa wimbo akiwa anasikiliza huo wimbo wa gospel. By the way, Vestina na Dorcas page yao wakaja wakaandika asante sana big sister Esma Platnumz. Na Esma hapa naona bado hajawajibu. Bado hajawajibu. Vestina na Dorcas bado hajawajibu. Lakini ndio hivyo wameweza kujitokeza hapa. Huyu akaja akasema Esma Daniel Yakobo. Huyu akaja akasema kuna muda unapitia changamoto fulani fulani, ukihitaji faraja ndio unapojikuta unapenda nyimbo za dini kutokana na matukio yako. Mimi binafsi ni Muislamu ila napenda sana hizo nyimbo. Naipenda sana hiyo nyimbo na ila ya wapendwa amefanya Mungu na ya rehema Simfukwe nina ushuhuda. Huyu anasema kwamba nyimbo za Kikristo siku zote zina faraja na matumaini makubwa sana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema na sijui ni kwa nini jamani nyimbo hizi ni nyingi sana. Huyu akaja akasema kwamba kwanza nyimbo za Waislamu ni zipi jamani? Sio kwa ubaya, nauliza tu, wanatoa nyimbo kweli au ndio ufahamu wangu ni mdogo sielewi. Huyu anasema nyimbo za Waislamu ni kaswida, search utazikuta ni nzuri sana pia. But Christian songs are the best. Inavuta uwepo wa Mungu karibu sana kama wewe ni mtu wa rohoni. So ndo hivyo, hao ni baadhi ya Waislamu waliojitokeza hapa kwa Esma Platnumz.